Naibu Rais Rigathi Gachagua amemtaka kinara wa mrengo wa Azimio Raila Odinga kusitisha maandamano huku akisema kuwa yamesababishia nchi hasara ya mabilioni ya pesa kufuatia biashara nyingi kutofunguliwa kwa hofu ya wanabiashara kuwa mali yao inaweza porwa na pia kuharibiwa na waandamanaji.
The country has lost almost 2 billion shillings in terms of business. And this is money that I should have been circulating in the economy. We want to urge these people to consider this afternoon to call off the chaos, the mayhem, the intimidation, because what they are doing is destroying our economy. The economy had begun showing signs of recovery, and we were getting a lot of affirmation from international financial players and no other partners.
Naibu Rais akisema kuwa maandamano hayafai kwa biashara na kuwa yanaharibu uchumi wa nchi, na akamtaka kinara wa Azimio pamoja na yeyote anayehusika kuyasitisha ili biashara ziendelee kawaida.
The events that are being organized by the opposition is not good for business, it's not good for the economy, and we want to ask the organizers to consider this afternoon to call off the mayhem and the chaos so that those who did not open their businesses and shops can go back to work.
Aidha, amewahakikishia Wakenya kuwa nchi iko salama na askari wanahakikisha kila Mkenya ako salama na mali yake inalindwa, huku akiwapongeza Wakenya ambao walipuuza mambo ya maandamano na kuendeleza shughuli za kujenga taifa.
But I want to assure the people of Kenya that President William Ruto has given very firm and clear instructions to the Inspector General of Police to protect life and property. We want to thank those who are courageous enough to ignore threats and intimidation and to go about their businesses in an orderly manner.
Nikiripotia Undugu TV, jina langu ni Magdalene Munyambo.